Wa daycare na vituo vya kulelea watoto wote kwa mkoa wa Ruvuma.
Nirudi kwa maelekezo kwamba mimi sio mheshimiwa, ni ndugu. Napenda sana jina la ndugu kwa sababu linatuleta pamoja familia.
Ndiyo.
Naitwa Ladislaus Bigambo, nimekuwa mwenyekiti kipindi cha mpito, lakini wamiliki wa daycare manispaa ya Songea wameona niendelee kuwa mwenyekiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpango mkakati mzima, dira na madhumuni ya malezi na makuzi ya mtoto mdogo yanasimama ndani ya hii miaka 5 ambayo sasa tuko rasmi baada ya kuwa tuna katiba. Niahidi tutakuwa na mpango mkakati ambao utaonyesha nini ambacho tunapaswa kufanya kwa ajili ya maendeleo ya mtoto. Lakini tutakuwa na mpango endelevu, tutakuwa na mipango ya biashara katika wote ambao tunafanya shughuli hii ya malezi na makuzi ya watoto wadogo. Ni sio jambo dogo, malezi ni wito, ni moyo, na ndio maana tunasema mtoto kwanza. Kwa hiyo kila mmiliki, kila mwananchi ajue malezi ya mtoto ndio umeandaa taifa. Usipomlea mzuri mtoto katika malezi yanayotakiwa kwa misingi yote ya lishe.
Kuna vitu vilishauriwa hapa. Nashukuru sana kwa ile jinadi, kuna baadhi wamesema nini wanatakiwa kufanya na ndivyo vinavyotakiwa sasa kufanyika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimetajwa haswa Brother Maana pale ameongea, kuna vitu vya kuvifanyia kazi, lakini pia nimenote katibu hapa. Kuna vitu pia alivyoongea. Mimi nipende kuweka tu msisitizo na nifanye kama kuvikumbushia, ni kwamba sisi uongozi tuliochaguliwa na kamati tuna jukumu kubwa sana la kuhamasisha, isibaki tu sasa kwa maafisa ustawi, kuhamasisha wanachama wenu wote, kwanza kuukuza umoja. Kuukuza umoja ni kuingiza wanachama wapya. Kwa hiyo tuangalie sisi tulioko pale halmashauri ni ngumu sana kujua taasisi, I mean daycare gani au kituo gani hakijasajiliwa. Kwa hiyo kwa umoja huu natamani na kwa uongozi huu tuwe kwanza na kanzidata nzuri ya hivi vituo vyote, na vyote vikiwa kwenye standard ambayo tunaitaka, kwa maana kwanza vile vimesajiliwa, sisi pia natuongezea wanachama. Lakini pia tuhamasishe, tunahamasishaje hawa watu ili kuongeza mapato kwenye mfuko wetu? Ni hawa kuwa wanachama hai. Wanakuja wanachama hai kwa kufanya vikao. Kama humu kwenye katiba kuna duration ya vikao, si ndio? Basi tuendelee navyo. Kama ni kila mwezi tuhakikishe wana kikao kinafanyika cha wanachama. Kinafanyika, lakini tunafanya kwa ajili ya nini? Kwanza kuensure wanapata taarifa ya utekelezaji wa chama, wanapata mapato na matumizi, pesa zao wanazozichanga zinafanyaje, lakini kuhakikisha kwamba kila senti inayotumika ambayo imechukuliwa kwa mwanachama basi inatumika kwa manufaa ya chama, lakini pia kwa manufaa ya individual kama vituo. Yaani mtu anaweza kama amekaa miaka 5 yote amekaa kwenye chama kuanzia huo mwaka wa kwanza mpaka anafika miaka 5, yeye alichokifanya kikubwa ni kuwa kwenye chama tu, lakini yeye kama yeye hakuna maendeleo yake. Kwa hiyo tuhakikishe katika hivyo tunavyovitendea kazi, basi wakati tunakuza umoja na kujitegemeza, lakini pia tuhakikishe hawa watu tunawaongoza wanaweza kujitegemea, wanaweza kuboresha vituo vyao, wanaweza kuvisimamia vituo vyao na vikakua.
Jamii.
Ya, tunashukuru. Lakini pia tumeona hapa ustawi wa jamii wamekuwepo.
Ndio.
Tunataka sana kujua sasa mnajipangaje juu ya ushiriki wao kwa wale ambao wanaleta uzembe kwenye mahudhurio na utendaji wao wa vituo vyao na pia uchakavu wa vituo au kutokuwa na vituo bora.
Kwenye jambo la uchakavu wa vituo na uzembe, hili lipo zaidi kwenye mikono ya maafisa ustawi na serikali kwa ujumla, ila sisi kazi yetu ni moja tu. Kama ulinisikia pale ndani kipindi nazungumza, nilisema kwamba yani ukiona kinafikia hatua ya kituo cha mtu kufungwa, hiyo ni hatua ya mwisho baada ya mtu huyo kuelekezeka, kurekebishwa, kuwekwa sawa na hakuna impact, yani hakuna matokeo chanya yoyote juu yake ambayo yanajitokeza baada ya kuwekwa sawa, ndipo hatua hiyo itafuata. Kama alivyomsikia afisa ustawi, na yeye yupo tayari kwamba iwapo watu hawatafuata kanuni zake, kanuni za serikali na taratibu zote ambazo zimewekwa, basi hakutakuwa na njia nyingine zaidi ya kuwafutia vituo au kuwapa kile ambacho kinastahili kuwapa.
Bila shaka ni kwamba umekuwa ukituwakilisha kama mkoa wa Ruvuma kwa mikoa mingine, makao makuu Dodoma.
Ndio.
Nini ulikwenda kuvuna na ukajifunza kipya utatuletea?
Aisee, kwa niliyoenda kuyavuna kule ni mengi, mojawapo tayari nishawafundisha kwenye semina, ikiwemo ni matumizi ya mfumo wa usajili wa wanafunzi wa ACIS TAMISEMI, ambao mfumo ule ndio unatumika kama vile kuratibu taarifa za kituo.
Na kuendesha kituo kwa ujumla, ni namna gani utaweza kuwahamisha wanafunzi, namna gani utaweza kuita, yani kuandaa ile attendance kwa njia ya mfumo, attendance ya upande wa wanafunzi na attendance upande wa watumishi kwenye kituo. Ile ule mfumo una mambo mengi sana ikiwemo hayo, yani kwamba una mahudhurio ya wanafunzi, mahudhurio ya watumishi, lakini pia kuratibu matokeo ya wanafunzi, ile kuratibu madarasa ya wanafunzi, mambo mengi kwamba wote ambao vituo vyao kwenye mfumo vinaonekana lakini havina akaunti ya SIS, basi washughulike na hilo, waende ofisi za ustawi wa jamii ili waweze kufanyia utaratibu wa kufunguliwa hizo akaunti. Na kama vituo havina usajili kabisa, yani ni vituo bubu, navyo viende ustawi wa jamii ili vikafunguliwe, yani vikasajiliwe. Na vikisha kupata usajili, hatua ya pili ifuate ya kuweza kufunguliwa akaunti ya kwenye mfumo ya SIS.
Yes, nashukuru sana ndugu. Jina lako umesema
Ni Mohamed Yasin Isa Milanzi, ni mwalimu Milanzi, mkazi wa kata ya Ruvuma na ni mmiliki wa Agla Milan Daycare Center.
ambayo ipo wapi hiyo?
Ipo Ruvuma na shule ya Tanga.
Ruvuma na shule ya Tanga. Maeneo location zake unaweza kutuambia?
Ruvuma kituo kinapatikana Ruvuma chini, jirani na msikiti wa Masjid Nabii, na Kipela ambayo ni headquarter ipo kule mtaa wa Mbulani B, maeneo ya Kipela kwa Booza. Na shule ya Tanga niko Masigila kwa Mdano.
Okay, tunashukuru sana.
Sijapata ugumu kwa sababu zoezi limeenda vizuri.
Zoezi limeenda vizuri.
Zoezi limeenda vizuri na wajumbe na quorum yote imechaguliwa kwa mfumo wa demokrasia na kwa uwazi, kila kitu kimeenda sawa kwa mujibu wa sheria.
Kimeenda vizuri. Okay. Jina tukumbushe unaitwa?
Naitwa Frank Msigala kutoka Best Information
Best Information Daycare.
Daycare. Naam.
Okay, nashukuru. Lakini pia unawaeleza nini watu mbalimbali kwa mkoa wa Ruvuma na wale wamiliki wa vituo vya daycare kwa mkoa mzima?
Nachoweza kusema ni kwamba swala la malezi ya watoto kwa sasa mambo yamebadilika. Hivyo basi wazazi na wadau mbalimbali wasiwaache watoto nyumbani, kuachia wa house girl, kuachia nani. Sasa kuna vituo ambavyo vya kitaalamu kabisa daycare, kwamba muda mchana mzazi anapokuwa yupo busy na shughuli zake, anamfikisha kwenye kituo cha kulelea watoto ambapo kuna walimu, kuna hao walezi, hivyo atapata lishe bora kuliko akimwacha nyumbani ambako mzazi hana garanti. Mtoto mzazi hawezi kuangalia nini kinaendelea, ila akimpeleka kwenye vituo vya kulelea watoto anafahamu, kwa sababu akimleta mtoto asubuhi lazima kuna utaratibu wa kuweza kusaini labda kwenye daftari au kwenye kumbukumbu fulani. Lakini mzazi hata muda wa jioni anaenda kumchukua mtoto lazima kuna utaratibu ambao kwenye hivi vituo vimewekwa kwamba lazima saini, atafahamu nani amemchukua mtoto. Kwa hiyo mambo ya utekaji, mambo ya watoto kupotea, hiyo kitu inakuwa haipo hilo swala, kwa sababu mtoto yupo mazingira salama kabisa.
Salama.
Naam, naam.
Ya, nashukuru sana pia tukutane UDF TV. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Tukumbushe jina.
Kwa jina naitwa Frank Msigala. Pia mimi ni mwanasheria lakini ni mkurugenzi wa Best Information Daycare, lakini upande mwingine na shule ya msingi naitwa Best Vision Pre Primary School.
Okay.
Karibuni sana.
Patrick Bigambo ni mmiliki wa kituo cha Patrick Daycare.
Asante sana. Ndio.
Tuko Mateka na Matogoro pamoja na Mlini Matembo.
Ndio, naona mpo hapa kwenye ofisi za mkuu wa wilaya kwa ajili ya uchaguzi.
Ndio.
Vipi uchaguzi umekuwaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kwa Mungu, tumeanza salama na tumemaliza salama. Uchaguzi umefanya vizuri, tumepata viongozi wote watano ambao tumewakusudia watafanya kazi na umoja wa wamiliki wa daycare mkoa wa Ruvuma kwa wilaya ya Songea mjini kwa muda wa miaka 5.
Okay. Ya, unashauri nini na nini ambacho umekiona pengine kinaweza kikatuboresha au kuharibu zaidi?
Mimi ambacho nakishauri kupitia uongozi ambao tunao, kupitia moja ambao tunao na serikali nzuri ambayo sisi tunayo, kwao iwe ni njia salama na njia nzuri ya kufikisha ujumbe na taarifa ili tuweze kupata skimu nzuri ya watoto wazuri ambao sisi kama wamiliki wa daycare ndio wapo chini yetu kwa lengo la kuwalea na kuwafikisha target ambayo tunakusudia kuwa nazo.
Nashukuru. Pia kwa wale wamiliki wa vituo vya daycare mkoa wa Ruvuma unawaambiaje?
Kwa wamiliki wote wa vituo vya daycare mkoa wa Ruvuma, na wahusia na wasisitiza wawe watu wema wa kushiriki vikao, pia wawe watu wa kwanza kwa ajili ya kuweza kupata kufanya usajili, kwa sababu usajili unakuweka sehemu salama na unakunasibu kibiashara na kwenye huduma nzuri ya malezi na makuzi ya watoto wadogo.
Asante sana.
Shukrani.
Lakini kwa asilimia kubwa ni wale watu ambao wahudumu wao ambao wazazi kwa wakati wanakuwa wanawaamini kuacha na watoto wao.
Hivyo mimi nawashauri kwamba sehemu salama ni kuwaleta kwa walimu, sehemu kwenye vituo, kule ndo kuna usalama.
Okay, ili waweze kulea watoto wao sehemu za maadili.
Ya kule mtoto atapata elimu, atakuwa kwa kielimu, lakini pia kimaadili. Maana mtoto ana sehemu tu hizo tatu, atakuwa akiwa nyumbani kwa baba na mama, lakini atakuwa akiwa kwenye
Sana, asante sana. Unasema unaitwa nani? Tukumbushe jina.
ya mimi ni Madam Mary, lakini pia ni mkurugenzi au mmiliki wa kituo cha Ebeneza Daycare Center ambacho.
Kutoka hapa kwa mkuu wa wilaya kwenye kikao cha UVIWATA Songea, ni mimi wenu Andrew Malanga wa UDF TV.